Kusajili biashara. Biashara ni nini? Biashara ni shughuli yoyote inayohusisha kuuza na kununua huduma au bidhaa. Kusajili biashara ni kufanya biashara yako itambulike rasmi na mamlaka za serikali. Faida unaweza kupata baada ya kurasimisha biashara yako: kulinda mtaji, kuepuka usumbufu kutoka mamlaka za serikali, kupata mkopo benki na taasisi za kifedha, kukatia biashara yako bima na kujikinga dhidi ya majanga, na kuweza kufanya biashara ndani na nje ya nchi kwa uhuru. Tuangalie hatua za kusajili biashara. Kwanza ni kusajili jina la biashara BRELA. Hii sio lazima, kwani unaweza kutumia jina lako halisi. Kwa mfano unaitwa Masanja Maganga, ukatumia tu jina lako Masanja Maganga kwenye biashara yako. Ili kusajili jina BRELA utatakiwa kuwa na details zifuatazo: uwe na namba ya NIDA, uwe na pendekezo la jina la biashara, mfano Festus International, utaje aina ya biashara, kwa mfano vinywaji, mahali ilipo biashara, kwa mfano unaweza kusema ni Kariakoo karibu na hoteli ya Florida. Ukamilisha kila kitu na kama hakuna marekebisho, unaweza kupata cheti cha usajili wa biashara, usajili wa jina la biashara ndani ya siku 2. Pia kama utahitaji usaidizi wetu sisi kama Ustawi Wetu, tutaweza kukusaidia kuanzia kubuni jina zuri la biashara hadi kusajili kwa gharama nafuu. Hatua ya pili ni kupata namba ya mlipa kodi. Nenda ofisi za TRA zilizopo karibu nawe ili ufanyiwe makadirio ya kodi kulingana na ukubwa na mapato ya biashara. Nenda na vitu vifuatavyo: barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji, kitambulisho cha NIDA, kura au passport, leseni ya udereva au Mzanzibari mkazi, mkataba wa pango la biashara, maelezo kamili kuhusu mtaji wako na matarajio ya mapato kwa mwaka. Usidanganye mtaji kwa kutaja mtaji mdogo au mkubwa kuliko uhalisia. Ukitaja mtaji mdogo unaweza ukakumbana na tatizo la kwamba umeibia serikali kutokana na kulipa kodi kidogo kuliko biashara unaifanya. Lakini pia ukitaja mtaji mkubwa utataabika kulipa kodi kubwa kuliko uhalisia wa mapato au faida ya biashara. Hatua ya tatu ni kupata leseni ya biashara. Leseni ni kibali kinachokuruhusu kufanya biashara. Haishii tu kuwa mlipa kodi halali, bali pia kuendesha biashara kwa kibali au leseni. Nenda ofisi za halmashauri uliopo, uombe leseni ya biashara ukiwa na TIN number, mkataba wa pango, jina la biashara ambalo pia si lazima kama nilivyokueleza hapo awali, kitambulisho kama nilivyoainisha hapo awali. Kulingana na ukubwa wa biashara yako utapangiwa kiasi cha kulipia ili upate leseni. Ukikamilisha kila kitu utapata leseni yako siku hiyo hiyo. Pia usisahau kupata leseni kutoka mamlaka nyingine kulingana na aina ya biashara unayofanya. Kwa mfano, biashara ya madawa utapata TMDA, madini utapata mamlaka za madini na kadhalika. Hadi hapa naamini biashara yako kama utatimiza, utapitia hatua zote hizo, biashara yako itakuwa ni rasmi na unaweza kufungua akaunti ya biashara, pia kupata faida zitakanazo na biashara kuwa rasmi. Nami umeelewa. Kama una swali basi uliza sehemu ya comment. Umependa video hii basi na unataka mwenzako ajifunze, basi share na mwingine aweze kujifunza, lakini bonyeza button iliyoandikwa like ili nijue wangapi wamependa video hii. Una swali lolote uliza kwenye comment, au unahitaji ushauri wa karibu zaidi, tutumie kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com. Mimi ni mzaji wako MCFR, pamoja sana.